Fadlu almuadhdhinin, fadila ambazo watazipata wenye kuadhini, waadhini. An Muawiya radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul almuadhdhinuna atwalu an-nasi a'naqan yawm al-qiyamah, rawahu Muslim. Kutoka kwa Muawiya ibn Abi Sufyan radhiyallahu anhu qala, amesema sami'tu Rasulullah, nilimsikia mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam yaqul, akisema almuadhdhinuna, waadhini, atwalu nnasi a'naqa, watakuwa ni watu wenye shingo ndefu mno kuliko watu wengine, yauma alqiyama, siku ya kiyama, watakuwa ni watu wenye shingo ndefu kuliko wengine siku ya kiyama, almuadhdhinun. Rawahu Muslim. Hadithi hii ndani yake kuna fadhila kwa wenye kuadhini. Adhana fadhila zake ni kubwa na ujira wake ni mwingi. Imekuja kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, law ya'lamu an-nas ma fi an-nida'i was-saff al-awwal, lau wangelijua watu malipo na thawabu zilizopo katika wito wa adhana na kusali safu ya kwanza, thumma lam yajidu illa an yastahimu alayhi lastahamu, kisha wasipate njia isipokuwa watu ni kupiga kura kuyaendea hayo. Watu wangelijua fadhila zilizopo katika wito wa adhana na kusali safu ya kwanza, lau wangelijua, kwa maana wangefanya nini? Wangezozana, kila mmoja angetaka kufanya yeye. Kisha ikaangaliwa njia gani ambayo itanusuru hali hii, wakasema tupigeni kura. Ndio hapa anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, thumma lam yajidu illa an yastahimu alayhi, kisha wasipate njia juu ya kuondoa mzozo huo wa watu kufanyeje? Kugombeana. Kugombea nini? Al-adhana wakadhalik as-safu al-awwal. Wakakosa njia ya kuondoa huo mzozo zaidi ya kupiga kura, basi watu wangepiga kura. Nataka niadhini, nataka niadhini, nataka niadhini mimi, nataka niadhini mimi. Watu ni wengi wamezogomana, hawa tupigeni kura. Kura ikatoka kwamba huyu ndiye ameshinda, adhini wewe. Hal kadhalika katika kusali safu ya kwanza, kuwahi safu ya kwanza hii nyuma ya imam, fadhila zake ni nyingi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadith anasema Allah na malaika wake wanawasalia wanaoswali safu ya kwanza. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala sufufi al-ula au sufufi al-awwal. Allah na malaika wake wanawasalia wenye kuswali safu ya kwanza nyuma ya imam. Imekuja sabab ya hii hadithi, almuadhinuna atwalu an-nas a'naqan yawm al-qiyamah. Imekuja sababu ya hii hadithi kutoka kwa Talha bin Yahya, amepokea kutoka kwa ami yake, amesema ami yake, kuntu inda Muawiya, nilikuwa kwa Muawiya ibn Abi Sufyan radiyallahu anhu, fajaahu almuadhdhin, mara akajiliwa Muawiya ambaye ni khalifa, akajiliwa na muadhdhin, anamuita kwa ajili ya kwenda kusali. Faqala Muawiya, Muawiya alipomuona yule muadhdhin amemjia, akasema sami'tu Rasulullah, nilimsikia mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam yaqul almuadhdhinuna atwalu an-nasi a'naqan yawm al-qiyamah, rawahu Muslim. Anasema al-Allama Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi katika fadhila za waadhini, idha bu'itha an-nasu, watakapofufuliwa watu, yani siku ya kiyama, fa innal muadhdhinina yakunu lahum miza laysat lighairihim, waadhini watakuwa na alama ya fadhila ambayo hawatakuwa nayo alama hiyo watu wengine. Wa hiya annahum atwalu an-nas a'naqa, alama yenyewe ni wao kufufuliwa wakiwa wana shingo ndefu kuliko watu wote. Fayurafuna bidhalika tanwihan lifadlihim, wataeleweka kwa alama yao hiyo ambayo inaashiria fadhila na ubora wao. Wa idharan lisharafihim, na urefu wa shingo zao utakuwa unadhihirisha sharaf na hadhi waliokuwa nayo. Liannahum yuadhinuna, kwa sababu wao walikuwa wakiadhini huku duniani. Wayulinuna bitakbiri llahi azza wa jalla, na wakitangaza takbira ya Allah subhanahu wa ta'ala na tauhid.
na kushahadia juu ya risala ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wanaolingania watu katika sala na wanawaita watu katika ufaulu. Yu'linunaha min al-amakin al-aliya, wanadhihirisha haya wakiwa wamepanda sehemu ya juu. Anakusudia waadhini wa zamani wanapoadhini wanapanda juu ili sauti yao ifike mbali. Walihadha kana jazaohum min jinsi al-amal, ndiyo maana malipo yao siku ya kiyama yameendana na jinsi ya amali yao duniani. Walipokuwa wakipanda juu hivyo wamefufuliwa shingo zao zikiwa ndefu ziko juu. Wa hadha yadullu ala annahu yanbaghi lilinsan, na bila shaka hii hadith na fadhila hizi zinajulisha kwamba inampasa mwanadamu an yahrisa an yakuna muadhina, apupie juu ya yeye naye awe muadhini, hata lau kana fi nuzha, hata kama atakuwa yupo matembezini yeye na wenzake. Fa innahu yanbaghi an yubadira lidhalik, inampasa apupie kulifanya hilo, hata kama wako matembezini na ndugu zake, ukafika wakati wa sala mtu apupie kuwa yeye kuadhini. Haya anasema Ibn Uthaymeen rahmatullah alayh. Kisha wakataja ahlul ilm sifa za waadhini. Waadhini wana sifa zao. Sifa ya kwanza, an yakuna amina, awe ni mwaminifu. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, imepokelewa kutoka kwa Abu Huraira qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, almuadhdhin mu'tamanun, muadhdhin ni mtu aliyopewa amana. Muadhdhin mu'taman. Wal imamu dhamin, na imamu atadhamini. Allahumma arshid al-a'imma, ewe Allah waongoze maimamu, waghfir lilmuadhdhinin, wasamehe waadhini. Hadithi hii ametaja al-Imam Abu Daud nambari 517. Sharti la pili au sifa ya pili, an yakuna sayyita, muadhin anatakiwa awe na sauti ya juu. Imekuja katika hadithi ya Abu Mahdhura, muadhin wa mji wa Makka zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaitwa Abu Mahdhura radhiyallahu anhu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwamba bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam a'jabahu sautuhu, alistaajabishwa na kupendezwa na sauti yake. Fa'allamahu al-adhan, akamfundisha adhana, sauti yake ilikuwa kubwa. Waliqauli an-nabii sallallahu alayhi wasallam, pia dalili juu ya sifa hii ya pili ya muadhin awe na sauti ya juu, kauli ya bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomwambia sahaba Abdullah bin Zaid. Abdullah bin Zaid ni sahaba ambaye alioteshwa adhana. Kabla ya hapo walikuwa wanashauriana vipi waitane, zikatoka rai nyingi, tuwasheni moto, Mtume akakataa rai hiyo. Tupigeni kengele, akakataa. Tupigeni pembe la mnyama kama vile pembe la mbiu, akakataa. Wakaja masahaba, miongoni mwa hao ni Umar. Umar alikuja baada ya Abdullah bin Zaid aliyeoteshwa adhana, akaisoma kwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia nenda akamtafute Bilal, msomee hii adhana Bilal, mfundishe Bilal hii adhana, na yeye awaite watu kwa wito huu. Fa innahu anda minka sauta, Bilali ana sauti ya juu kuliko wewe. Maanake katika sifa za waadhini wawe sauti zao ziko juu. Sifa ya tatu, alla ya'khudha ajran ala al-adhan, asichukue malipo na ujira juu ya kazi yake ya adhana. An Uthman ibn Abi al-As, imepokelewa kutoka kwa Uthman mtoto wa Abu al-As, qala, amesema inna akhira ma ahida ilayya an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an attakhidha mu'adhdhina la ya'khudhu ala adhanihi ajra. Katika ya mwisho aliyonusia bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba nitafute muadhini yule ambaye hatochukua malipo juu ya adhana yake. Hadithi ametaja al-Imam Abu Daud nambari 209. Na hii adhana ya kudhihirisha sauti kwa watu ni ya wanaume peke yao. Vipi adhana kwa wanawake? Wakasema ahlul ilm, si mtu wa adhana mwanamke anaruhusiwa kukimu sala. Wakasema wengine Na aliulizwa sahaba, kama sijasahau ni Jabir au Abdullah bin Umar, kuhusiana na adhana ya mwanamke yeye peke yake tu nyumbani kwake, adhana ambayo anajisikilizisha yeye mwenyewe. Akasema ana anhaha an dhikrillah, nina uwezo huo mimi wa kumzuilia mwanamke kutokamana na kumdhukuru Mola wake. Adhana ni adhkari pia, kwa hiyo hakuna katazo yeye kuadhini, lakini anajisikilizisha yeye mwenyewe, lakini bora zaidi kwake kukimu. Haya wameyasema ahlul ilm.